Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumai mzima. E bwana, mapya ibuka baada ya kuonekana Tanasha Donna na Alikiba kwa sasa ni marafiki wakubwa, kwa sasa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa. Isitoshe ni watu ambao sasa imefika hatua mpaka wanapiga na video call, watu wanachati, wanapiga picha za pamoja. Imefika hatua mpaka Tanasha Donna ametoka kwao na amekuja Tanzania, amefikia kwa Alikiba, kitu ambacho kila mtu ameshangaza, hii ni kitu gani? Nini ambacho kinataka kutokea? Tanasha Donna na Alikiba wana dhumuni gani? Wana kitu gani? Au labda wana lengo la kumuumiza Diamond, au labda wana lengo la kufanya kwamba Diamond haumie, au wana kitu gani? Lakini imeonekana kwamba Tanasha Donna na Alikiba wapo studio wanaimba kwa pamoja, wana kama watu ambao wanarekodi ngoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema au ni wasanii, kwa huenda labda wameamua kutoa nyimbo kwa pamoja. Wengine wakisema kwamba hawana lolote, wanaamua tu wamefanya kitu ambacho yani wanataka tu kumuumiza Diamond, ni Diamond aumie, kwa sababu Tanasha Donna na Diamond wamezaa, wamebahatika kupata mtoto mmoja. Lakini imekuwaje Tanasha Donna anakuja Tanzania, yani hata Diamond hajakutana naye kwa sasa hivi anakaribia kama na wiki, lakini yuko busy na Alikiba, wanaenda out na Alikiba, kitu ambacho kwamba kinapelekea huenda Alikiba akagombana tena na mke wake, kitu ambacho hakipendezi ikiwa Alikiba ni mume wa mtu. Kwa kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akizungumzia la kwake kuhusu issue ya Tanasha Donna na Alikiba. Inasemekana kwamba kwa sasa hivi Alikiba na Tanasha Donna wanataka kutoa ngoma. Alikiba na Tanasha Donna kwa sasa hivi ni marafiki wakubwa, ni watu ambao ni wana furaha muda wote kwenye picha zao, ukiwaona kwenye video call wanapigiana, wanachati, wanatoka sehemu mbalimbali, wanaenda sehemu mbalimbali, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wa Diamond, wakiongea maneno tofauti tofauti kwamba Tanasha Donna anajibebisha, ameona kwa Diamond hajatosha, sasa anataka kuja kuvunja ndoa ya watu, anakuja hadi kwa Alikiba. Anajua kabisa Alikiba na Diamond ni watu ambao hawaelewani. Imekuwaje anafanya kitu kama hicho, anakuja anashirikiana na Alikiba? Lakini wengine wakisema kwamba Tanasha Donna ni msanii na Alikiba naye ni msanii. Kwa wasanii yaani haiwezekani kwa sababu eti Alikiba na Diamond ni watu ambao hawaelewani, kwa Tanasha Donna asiongee na Alikiba. Wakati Tanasha Donna na Diamond sasa washaachana, kwa Tanasha Donna ana maamuzi ya kuongea na mtu yoyote yule ambaye Diamond anaongea naye, ambaye Diamond haongei naye. Tanasha Donna anaweza kaongea naye na akaimba naye nyimbo. Kwa watu wasishangae kuona Tanasha Donna na Alikiba sababu wamekuwa marafiki, ni marafiki wa karibu, wanachati, wanaimba kwa pamoja. Inaonekana mpaka Alikiba yupo na mtoto wa Diamond ambaye mtoto wa Diamond ambaye alozaa na Tanasha Donna, wanaimba, wanacheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi kimewashangaza, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akizungumzia la kwake. Tanasha Donna ana kitu gani, nini kimemkuta, kwa nini anafanya hivyo, ana dhumuni gani? Au ni wapenzi ila wanaamua tu kuzuga, kujifanya kwamba ni marafiki, alafu mwisho wa siku ndio hivyo mambo yaje kuwa hadharani. Kwa hiyo kila mmoja akisema la kwake, wengine wakimwomba Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi, hebu fanya mambo yako bwana, chunguza, fanya research tuone, utupe majibu bwana, nini kinachoendelea kati ya ukaribu wa Tanasha Donna na Alikiba, wana nini ambacho wanachokificha? Maana wewe haushindwagi na kitu, fanya basi mambo tuone, tujue nini ambacho kinachoendelea. Wengine wakimwomba Mange Kimambi afanye utafiti wake. Kwa hiyo hao ni maneno ya mashabiki wa Diamond wakilalamika, wakiongea, wengine wakimchamba Tanasha, wakimsema vibaya, wakimkashifu anachofanya anakosea, kwa sababu anajua kabisa mwanaume ambaye alizaa naye na Alikiba ni watu ambao hawaelewani. Kwa nini anafanya hivyo? Ni kitu ambacho sio kizuri, anakosea kabisa. Yeye anaona kama anapata yake anakosea, kwa sababu itafika hatua Diamond labda hatakuwa hataki tena kuwasiliana na yeye, kwa sababu anajua yeye anaongea na Alikiba, kwa ndata akatoa siri zake akamwambia Alikiba, kitu ambacho kwa sio kizuri, hakipendezi. Kwa kila mmoja akiongea la kwake, lakini yote kwa yote Alikiba amehojiwa kwa dakika chache. Alikiba akatoa kwake akasema kwamba jamani, nyinyi ongeeni ambao mnaongea, lakini mimi Tanasha Donna ni marafiki. Mimi nimeweza kumjua Tanasha Donna kabla Tanasha Donna kumjua huyo Diamond wenu. Kwa Diamond wenu amemwona Tanasha Donna kupitia mimi, amemjua Tanasha Donna kupitia mimi. Tanasha Donna nimeanza kumjua muda mrefu sana. Kwa hiyo msishangae kwa mimi na Tanasha Donna tuna fly, tunapiga picha, tunaongea, ni watu ambao tunajuana muda mrefu. Kutoka yani hata kabla Diamond hajamjua, mimi Tanasha nimeweza kumjua, nimemleta Dar, nikaimba naye nyimbo, watu mkaona. Kwa hiyo hata wewe Diamond asipanic wala asikasirike, kwa sababu Tanasha Donna anajua kabisa kwamba mimi nimeanza kumjua kabla yake yeye. Kwa hiyo haina sababu ya kuongea. Kwa hiyo ningetaka kuzaa naye ningezaa naye kabla yake yeye, nikitaka kuingia naye kimahusiano ningeingia naye kimahusiano kabla yake yeye. Kwa hiyo Nani Alikiba haongea na kujibu mashabiki wa Diamond kwamba waache mambo ya kitoto na wafanye mambo ya msingi.
Mzungumzie pamoja na Tanasha, wao ni marafiki tu na wanafanya mambo yao na wana business zao. Ni maneno ambayo kwa sasa hivi kumuhusu Tanasha Donna na Alikiba. Usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.